Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Asifiwe Yesu. Kwa hivyo umekaribishwa tena katika hii kipindi cha Ukombozi wa Yesu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia tena kuja kunena nawe wewe ambao unayenitazama, na najua kwamba unaenda utabarikiwa zaidi ya leo. Katika kipindi cha Ukombozi wa Yesu tutaenda kuona ushuhuda ambaye watu ambaye Mungu amewatendea na ameweka huru katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tunaenda kusoma neno la Mungu ili tujue mambo haya inatendeka namna gani. Vile nilikuambia ukombozi wa Yesu ni Yesu anayekomboa, anayeponya, anayebariki na anayebadilishia, anayeregeshea mtu maisha ambaye iliharibiwa. Kwa hivyo tunaenda kusoma katika Matthew 11 28. Biblia inasema hivi, "Come to me all of you who are weary and burdened, I will give you rest." Njoo kwangu nyinyi ambaye mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyo ni Yesu anaongea akisema kwamba wale ambao tumelemewa na mizigo, wale ambao tuko na shida, tupate kuenda kwake ili apate kutukomboa. Na ule mstari wa 29 unasema kwamba take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart. You will find rest for your souls, for my yoke is easy and my burden is light. Kwa hivyo ni Mungu, ni Yesu anayesema kwamba wale ambao tumelemewa na mizigo mbalimbali tuende kwake ili apate kutukomboa na atuweke huru, maana hakuna jambo lisilowezekana mbele yake. Yesu amekuja kutuokoa, Yesu amekuja kutuweka huru. Wale ambao tumelemewa na mizigo ya kila aina, ikiwa magonjwa, ikiwa taabu na shida za kila aina, tumkimbilie ili apate kutukomboa na kutuweka huru. Na sasa hivi ndio tunamhitaji zaidi ili apate kubadilisha maisha yetu, na tumeona akibadilisha maisha ya watu, na kulingana tunaposonga hapo mbele utaona katika Luka 4, utaona katika Luka 4:18, Luka chapter 4 verse 18. Biblia inasema hivi, "The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and the recovery of sight for the blind, to release the oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor." Hiyo ni 19. Kwa hivyo unaona kwamba anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, nimetiwa mafuta ili nilete habari njema kwa wale ambaye ni masikini, wale ambaye wamelemewa na taabu na shida, ili nipate kuwapa ukombozi, na wale ambao wako gerezani wapate kuokolewa, na wale ambao wamelemewa na shida za kila aina, wale ambao wasioona, wale ambao wamekuwa oppressed wapate kuwekwa huru. Na hizi ndiyo habari za ukombozi wa Yesu Kristo, maana Yesu ndiye amekuja kutuokoa na kutuweka huru. Na tunapoangalia haya maandiko inatuonyesha kwamba yule ambaye anaweza kutukomboa na kuturegeshea maisha ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na hivyo ndiyo amekuja ili kila ambaye kinayekusumbua, kila yale ambayo unayepitia, iwe ni magonjwa, iwe ni taabu gani ambayo uko nayo, ili apate kukomboa maisha yako. Shetani yeye alikuja kuiba, kuua na kuangamiza, lakini Yesu Kristo amekuja kuweka huru. Na tunapoenda katika kitabu cha Luka 8, tutaona ule mtu ambaye alikuwa pale makaburini akiteseka, akiteseka, asiwe na mtu ambaye wa kumkomboa. Ni kama alikuwa na wazimu, maana aliacha nyumba yake akaenda kule makaburini, ndio ilikuwa ni makao yake. Mara anapanda kwa milima na anajikatakata, lakini hakuna mtu ambaye aliyemsaidia. Akawa ana nguo, akawa Anapitia taabu. Shetani anapoingia ndani ya maisha ya mtu anabadilisha ule mtu. Inaweza kuwa ni roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya maribao. Inaweza kuwa ni mtu ambaye amekuendea na ameharibu maisha yako completely, na huyo ule mtu alibadilishiwa maisha, akaanza kuishi maisha isiyo yake. Lakini Yesu alipokuwa anapitia mahali pale, akakutana na ule mtu na akapata kutoa zile mapepo ambaye zilikuwa ndani yake, na akapata kuregeshewa maisha yake. Na hivyo ndio tunasoma katika Luka 8 kuanzia ule mstari wa 26. They sailed to the region of Gennesaret, which is across the lake from Galilee. When Jesus stepped ashore, he was met by a demon possessed man from the town. For a long time, this man had not worn clothes, hajavaa nguo, and lived in an house. Hakuwa hata nyumba kuishi kwa nyumba, but had lived in tombs. Alikuwa anaishi kule makaburini, hakuwa na nguo na hakuwa anaishi kwa nyumba yake kwa muda mrefu sana. When he saw Jesus, he cried and fell at his feet, shouting at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, don't torture me." For Jesus had commanded the evil spirit to come out of the man. Many times it had seized him, though he was chained hand and foot and kept under guard. He had broken his chain and had been driven by the demon into solitary places. Kwa hivyo unaona kwamba ni maroho ambaye zilikuwa ndani yake ule mtu, na ndio zikambadilishia maisha. Pepo inapoingia ndani ya mtu inabadilishia mtu maisha. Ilisema kwamba inategemea ni pepo aina gani imerushwa katika kwa ule mtu. Kama ni pepo ya umasikini, ule mtu atakuwa masikini. Kama ni pepo ya wazimu, ule mtu atakuwa wazimu. Kama ni pepo ya kuharibu ndoa, ile ndoa lazima itafunjika, unless mtu aombe na aitishe jina la Yesu na Yesu apate kumkomboa, maana Yesu ndiye amesema kwamba nileteeni mizigo nami nitawapumzisha. Kwa hivyo Yesu alipopitia ile nchi ya Gennesareti, akakutana na ule mtu, na alipokutana na ule mtu, ule mtu hakuwa anajielewa. Zile mapepo ndio ziliona nguvu za Mungu na ambaye zilikuwa ndani ya Yesu, na zikaanza kupiga makelele, uko na nini mwana wa Mungu? Usitutese, usitutese. Hizo ni mapepo zinaongea, sio ule mtu anaongea, ni mapepo zinaongea. Kwa hivyo zilikuwa zimegandamiza ule mtu. Unaona kwamba hakuwa na nguo na hajaikaa kwa nyumba yake kwa muda mrefu, na maisha yake ilikuwa kule makaburini. Anajaribu kufungwa, lakini anakata zile chain, maana kile kiko ndani yake hauwezi kukutoa kwa kufunga ule mtu. Lazima nguvu za Mungu zionekane mahali pale, ili mtu ule akapate kufunguliwa. Na tunapoendelea katika mstari wa 34, ndaruka mahali pale 34 inasema, when those tending the fig saw what had happened, they ran off and reported this in the town and countryside. The people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they found the man from whom the demons had gone out sitting at Jesus' feet, dressed in his right mind, and they were afraid. Those who had seen it told the people how the demon possessed man had been cured. Wakawaambia watu jinsi ambaye ule mtu ambaye alikuwa na shida amekombolewa, mtu ambaye alikuwa amepakawa na mapepo amekombolewa. Wakawa na kushangaa, maana baada ya Yesu kukutana na ule mtu alikemea zile pepo na ule mtu akafunguliwa, akaregeshewa maisha yake, na ndipo sasa watu wakaenda wakampata amekaa na Yesu Kristo na amevaa nguo, ameregeshewa maisha yake, akili zake zimerudi. Na hivyo ndio ukombozi ambaye Yesu ametuletea. Hakuja kututesa, hakuja kutukandamiza, alikuja kutuweka huru. Na hivyo ndio katika ushuhuda ambao utakayeona ni yale ambaye Yesu ametenda. Kuna huyu jamaa unaona kwamba alikuwa na kansa, lakini alipoendelea tukamwombea na Mungu akamponya, akamwachilia huru. Ile magonjwa ambayo alikuwa nayo ya kansa ikawa ameponywa. Alipokuwa anaendelea na matibabu, nasi tunaendelea na maombi, nikamwombea na Mungu akamponya. Na huyu ni mwingine naye Ambaye alikuwa na shida ya dada yake naye alikuwa na shida ya kuwa paralyzed, na hapo hapo nilipomwombea kupitia simu tu, ule dada akawa ameponywa. Utazame hiyo ushuhuda wa vile Yesu anatenda. Sio mimi ambaye ninayeponya, ni huyu Yesu Kristo ambaye anayekuletea, ambaye anayesema nileteni mizigo nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni nyororo tena ni laini. Hakuna yule ambaye anaweza komboa, hakuna yule ambaye anayeweza kuweka huru. Shetani kazi yake anafanya na wachawi, anafanya na waganga, anafanya na wale ambaye wanaikuendea kwa waganga kutafuta mairisi, kufunga maisha yako. Na sisi wale ambaye tunayemjua Mungu tunamwendea Yesu Kristo. Yesu alikuja kutuokoa, alikuja kutuponya, na hawa wote ambao unaona wanayetoa ushuhuda ni wale ambaye Yesu amewatendea na amewaweka huru. Nawe unaweza kombolewa, nawe unaweza wekwa huru. Haijalishi yale ambayo unaipitia, haijalishi kule ambao umefika, haijalishi vile mambo yako imeenda, lakini unapomkimbilia huyu Yesu Kristo atakuponya, atakuokoa na atakuweka huru. Umeachiliwa roho ya umasikini, hiyo umasikini itaisha. Unapitia kipindi kigumu katika ndoa yako, sio ule mzee mbaya wala mke wako ni mbaya, ni roho ambayo imeachiliwa. Watoto ndio wanakusumbua, sio wao wabaya, ni roho ambayo imeachiliwa. Umejaribu biashara huku na huku, umefika mwisho, sio kwamba hauna potential, hauna capital, capital uko nao, lakini umepata kwamba milango imefungwa ya wateja kufikia, hata wateja hawaonekani, ni roho imeachiliwa. Umepitia mambo ya kila aina, hata wengine usiku wa ulale, magonjwa ndio hiyo. Hakuna jambo lisilowezekana. Kama huyo aliponywa kansa, kama huyo aliponywa hiyo roho ya kuwa paralyzed, hakuna jambo ambaye Mungu hawezi kukutendea. Mungu atakuponya, atakuokoa na kurejeshea maisha yako. Na hapa tumesoma huyu jamaa ambaye alikuwa makaburini, ambaye amehamishwa katika nyumba yake, ametolewa nguo, anaishi kule makaburini, ametenganishwa na familia, lakini Yesu alipokutana naye akamrejeshea uhai, na hata wale watu wakashangaa, huyu ndio yule alikuwa na kule makaburi, huyu ndio yule hakuwa na nguo, lakini wakasema kwamba Yesu Kristo ndiye amemponya na amemrejeshea uhai. Na hivyo ndio utakayerejeshewa uhai. Haijalishi yale ambayo unaipitia, haijalishi mateso ambayo uko nayo sasa hivi, Yesu atakuponya na Yesu atakuweka huru. Tazama vile watu wamewekwa huru.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mutuma Dennis. Ushuhuda wangu siku ya leo imekuwa ni safari mrefu. Kuna labda watu wanashangaa, wananiangalia, wanasema na amekonda. Ni kweli. Lakini nimepitia safari ambaye Mungu amejitukuza na hiyo safari. Last year October nilikuwa diagnosed na kansa ya mapua hapa hivi. Lakini safari hiyo nimeona Mungu. Wengine wenu hapa tumesaidiana nao kwa maombi, watu wa ushirika, wazee, zaidi ya mtumishi wa Mungu pastor, tumekuwa pamoja na ndugu zangu na dada zangu. Naweza waambia Mungu ametubariki na kiongozi ambaye anatujali amekuwa pamoja nami kupitia simu, nikienda hospitali nikapitia hii conventional treatment. Lakini siku ya leo naweza waambia hiyo kansa iko tena. Imekuwa tu kansa ni jina. Mungu akiwa hakuna kitu. Mimi hata hakuna kitu isipokuwa hii mwili kuisha, sijaisikia uchungu, sijaisikia chochote. Mungu akanipea grace. Siku wa kazi Mungu amenionekania, hatujaikosa nyumbani. Sijai, yani naweza waambia tu tuna Mungu mwaminifu, na hii huduma tuna madhabahu ambayo iko na nguvu sana. Juu nilikuwa naenda hospitali unakuta watu wamejishika. Nauliza daktari, nitatoboa? Ananiambia wewe ndio utaamua kama utatoboa. Watu wanakuja hapa aina mbili. Kuna mtu anakuja na imani na mwingine anakuja ame give up. Wale wana give up tunaelekea. Lakini mimi ile imani nilikuwa nayo, sijui mbona nilikuwa tunaona pale mbele. Pale mbele hapa tu kuna guide, lakini pale mbele kuna ushindi.
Asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu. Kwa majina yangu kwanza ni Angeline Kaeshe. Ninasema ni asante kwa sababu upendo wa Mungu amenitoa mbali, amenifikisha hapa nimefika. Hakika ni mkono wake.
Nataka kumwambia ya kwamba mkiwa katika mkono wa mtumishi mahali hapa, mkiwa katika hii umbrella ya hapa, hakika mtaona mkono wa Mungu. Hamutahangaika na hamutateseka katika mapigo yote tunayopitia. Tunayomwamini Mungu na tukasimama pamoja na mtumishi wako Pastor George Kefa. Hakika mimi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa, kwa sababu nilikuwa mnyonge sana wakati niliingia mahali hapa. Nilikuwa na mapigo mingi, nilikuwa na magonjwa mingi, nilikuwa na magonjwa inauma hata mabega, makono, hizi mikono singeweza kubeba hivi. Wakati wanasema peperushieni bendera, mimi singeweza kupeperusha kwa sababu nilikuwa nikibeba hivi juu, kuna vitu vilikuwa vinatiririka kwa hizi mikono, vinatiririka mpaka jasho inatoka. Lakini wakati nilikuja chini ya miguu ya Pastor George Kefa, hakika niliweza kupona. Hizo mikono hata hazitiririki. Hata nilipokuwa nikishika kalamu hivi, kalamu haikuwa inaandika, mikono ilikuwa mzito imekufa. Lakini saa hii ninaweza kuandika bila jasho yoyote kutoka kwa hizi mikono zangu. Ninakushukuru, nasema ni asante. Nikakuja hapa tena, nimehangaika nikitafuta shamba. Nimetafuta shamba kuanzia 2011, lakini nimeingia kwa hii kanisa mwaka wa 2017 kama siku nakosea. Nimeweza kuona mkono wako, tumesimama na pastor nikimwambia nimetafuta hivi na vile, lakini haiwezekani. Pastor akaniambia yote inawezekana kwa Mungu. Hakika niliweza kupata shamba. Niko na shamba na niko na title deed mikononi mwangu siku ya leo. Ninashukuru sana, nasema ni asante. Muendelee kwa kumtumikia Mungu, muendelee kwa kunyenyekea katika hii mafuta. Hii mafuta iko na nguvu, iko na mamlaka. Unapomwamini hakika hutatoka katika hii nyumba bila chochote. Utatoka kama umefanikiwa vile unahitaji katika maisha yako. Ya tatu, ninashukuru tena tumesimama na pasta. Niko na mtoto anaitwa Laura, pasta anamjua. Pasta amesimama na mimi kwa huyu mtoto. Mtoto alipata barua ya akajaza barua kutoka mbali ng'ambo, na hiyo barua wakampatia maswali ya kuweza kujibu. Mtoto nikamtuma kwa pasta, nikamwambia enda usimame na pasta, kwa sababu hii hali tumepitia inakaa kama ni nguvu za kisa, nguvu za madhabahu ya ukoo imetushika, kwa sababu hakuna kila chochote tunapofaulu katika familia. Lakini kwa sasa mimi nataka tusimame na pasta, asimame na wewe. Pasta amesimama na huyu mtoto, alipofanya hiyo mtihani akapita. Ile changamoto ilikuwa mahali pale, kukawa na pesa inahitajika. Nikaanza kujikwaza katika roho tena, nikasema sasa hii pesa yote wanasema nitatoa wapi? Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu alitiwa mafuta na akapakwa mafuta na akatiwa mamlaka ya kuvunja kila roho na kila madhabahu, hakika alivunja na milango zikaweza kufunguka. Hata mahali hizo pesa zilikuwa zinatoka, hata sikujua zinatoka wapi. Mtoto alikuwa anatoka tu, anaingia anasema nimefanya hiki, nimefanya hiki, na ninashukuru nikiambia asante kwa kila jambo. Baba akatenda na akafanya. Mahali alienda kutafuta tena visa ikawa ngumu, hiyo passport ikawa ngumu, hiyo good conduct ikawa ngumu. Nikasema hakika Mungu, mahali kuna mlango inafunguka, Mungu atafungua, kwa sababu Mungu alisema mahali hapana kuwa hapana palipo pasipo na njia, Mungu utafungua. Fungua njia ya hizi vitu zote, kwa sababu tumefika hapa, tumefika, hakuna shetani utapinga tena. Hakika Mungu tukakuja tena, sikuchoka kukuja kwa pasta. Tumeomba na pasta, pasta ameomba. Hakika mama, siku machache passport imetoka, inayofuata tena ndio hiyo visa ikatoka, inayofanya tena ndio hiyo good conduct inatoka. Hakika ninashukuru Mungu, nasema ni asante sana kwa wakati kama huu ninaposimama hapa, Mtoto wangu amesafiri, ako ng'ambo saa hii huko US, na ako katika nchi inaitwa New York. Ako siku ya leo tumeongea na yeye hata asubuhi, ameniambia sasa ninaamuka ninaenda kazini. Hiyo ni ushuhuda kubwa sana. Mbarikiwe sana na msiti kunyenyekea chini ya mafuta ya Mungu. Mbarikiwe sana.
Amen. Pigie Yesu makofi. Yeah. Raul ako New York, USA. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Naitwa Frida Peter, nimeokoka, napenda Yesu. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya umbali amenitoa, umbali amenileta ni kwa neema ya Yesu Kristo. Praise God. Ushuhuda yangu ni kwamba like 3 weeks ago nikawa nimepigiwa simu na familia yetu, wakaniambia kwamba wanafanya mchango ni kwa ajili ya dadangu ambaye in the year 1998 after kumaliza KCPE aliweza kupata road accident, akalazwa hospitali for like 6 months akiwa ICU. Praise God. Na alipotoka hospitali ikawa ya kwamba mguu yake ikaanza kudevelop shida kila wakati, kanatokea kakidonda kidogo, alafu kanakuwa a big deal, mguu inafura yote. So aliishi na mguu inafura, anatibiwa, lakini inakuwa bado I respond to medication. Praise God. But hiyo those like 3 weeks ago nilienda nikamwona mchungaji na nikamwelezea, maana walikuwa wanafanya fundraising ya kumpeleka sasa mguu afanyiwe operation, maana ilionekana sasa imezidi kabisa. Na nilipokuja tuliongea na yeye akaniambia this is emergency, lazima tushughulikie haraka. Praise God. We prayed with him and na nikaenda. Then the fundraising was held, akaenda hospitali. Wakati daktari aliangalia akasema ya kwamba shida imeingia sana kwa mifupa, maana alikuwa anaambiwa lazima atafanyiwa operation. Kwa hivyo haitahitajika afanyiwe operation tena. Ile kitu atafanyiwa tu ni awe anaenda clinic kila wakati, alafu akaoshwa. Then ile pesa ilikuwa imefanyiwa fundraising ikawa imeisha. So I thank God. Kukatokelezea a good Samaritan, that is one of our cousins, akasema nitasimamia the bill of medication because ndio ilikuwa expensive sana. Praise God. Wakati nilipiga simu kuulizia about vile anaendelea, nikaambiwa mguu imekuwa sawa. I thank God for that. Praise God. Kwa hivyo roho ya uwete kwa dadangu ikakuwa imekwisha. I thank God, I give God all the glory because of that miracle.
Bwana alinitendea. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya mtumishi kunishikilia kwa maombi, hatuonani lakini tunaonana katika ulimwengu wa rohoni. Asifiwe Mwokozi. Tena mwaka jana nikawa tena na shida nyingine, ikawa niende kufanyiwa operation. Na hiyo operation nikaja nikamwelezea mtumishi. Mtumishi wa Mungu aliamka akaniombea, akacancel hiyo operation katika ulimwengu wa rohoni, kila upande wa aina zote. Na wakati nilikuwa narudi tu kwa daktari kuniangalia, wapendwa, daktari akasema no, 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 huwezi enda operation. Bwana asifiwe sana.
The first thing yenye niko nayo kwa ushuhuda ni pale hivyo pali tunaishi, kulikuwa the time yenye tulihamia huko hivyo, singeweza kulala usiku. The reason ni hapo hivyo kwa huku juu kwa mabati kuna pusi ingetokea tu ya white na haungeiona, itakuja isimame kwa mabati ilie kama mtoto, ilie ilie, utashindwa kuomba. The other thing ni panya. Hizo panya hujui zinatokea wapi, zinakuja zinaanza kunipigia kelele kwa kichwa, ukiamka hauoni kitu. But sikukuja nikaambia pastor kwanza, ilikuwa siku ya kupakwa mafuta. Hiyo siku pastor akaanza kuomba akasema anything kama ni panya.
Zote zikauke. I as Florence nikachukua hiyo hatua ya amani. Tangu hiyo siku nikaenda nikaambia Mungu, pasta ameomba, sitaogopa na sitasumbukana tena kuanzia leo. Hiyo siku sikusikia panya, sikusikia paka. Hiyo siku tulilala na amani. The other thing ni pale hivyo shule nilikuwa nikifika tu hivi class, utaumwa na kichwa, haujui ni nini na happen, kichwa itauma tu kabisa kabisa. Pastor alisimama na mimi, na every time pia nilikuwa nalala, nitaona like nimepelekwa kwa msitu, na only man atakuja kuniokoa ni Pastor George Kefa. Ndiye alikuwa ananitoa huko hivyo, ananishika mkono. Sometimes unaona uko katikati ya wild animals na hujui ni nini na happen, but pastor alisimama na mimi akanipigania every time. Pia ndoto zingine utaota like unakimbizwa, lakini sura ya Pastor Kefa ndio ilikuwa inakuja ya kwanza. Yeye ndiye ataniokoa. Akaniambia kitu yenye nafaa kufanya ni kuomba, nimweke Mungu wa kwanza. Hadi pastor mwenyewe anajua ni tena kitu ingine hiyo kichwa, alikuwa ananiombea every time. Na mimi nashukuru Mungu kwa ajili yako Pastor Kefa. May God bless you. Umeweza kunipigania. Sahi kuumwa na kichwa, it is not my portion. Namshukuru Mungu. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Ni wengi ambao tumekuwa na nyinyi kwenye hii safari, na wakati nilipoolewa, natumai wengi mnajua ushuhuda wangu. Bwana asifiwe. Nikamaliza 4.5 years after my wedding bila mtoto, na ni mengi sana yakawa yamesemwa. Unajua mama mwenye hajifungui, majina yenye wanaitwa, hayo yote niliitwa, lakini nashukuru Mungu, maana Mungu wa baba yangu Pastor George aliweza kunikumbuka. Bwana asifiwe. Akanipa mtoto wa kwanza anaitwa Shekaina, akanipa wa pili anaitwa Zilpa. Hao watoto wote ni vile tu kwa sababu ya muda, kila mtoto ana ushuhuda wake, but kwa wakati wa Mungu siku moja nitakuja kuwaeleza. Bwana asifiwe. Ilipofika huyu watatu, safari ilianza tu mzuri, though nilipatwa off guard, lakini ilikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Nikielekea kumaliza, shetani tu, yani shetani ni shetani tu, akawa ametumia one of my neighbors na akaniambia ya kwamba unazaa wasichana kila wakati, hata huyu mwenye umebeba bado ni msichana mwenye ako tumboni mwako, na akawa amesema maneno ambayo ni ya laana kuhusu watoto wangu. Nikarudi tu kwa nyumba yangu na nilikuwa najiandaa kuja ibada, nikasema tu amesema ni kwa sababu hajui kule ambako Mungu amenitoa. Bwana asifiwe. I came and shared with my pastor. Pastor akaniombea na akawa amereverse hayo maneno. So tukakuja tu, pastor alishinda akiniombea. I remember the last prayers ama the last prayer ambayo pastor aliniombea nikienda kujifungua, akaambia Mungu, Mungu mpe mtumishi wako ushuhuda, mpe furaha ya moyo wake. Bwana asifiwe, ili siku moja akuje akushuhudie. Na kwa hakika wapendwa, wakati nilienda kujifungua nilishinda nikiambiwa enda scan, lakini nilikuwa najua tu niko okay, nilikuwa na amani moyoni mwangu nikijua ya kwamba Bwana yu pamoja nami, maana ni yeye amekuwa na mimi all through. So nilipoenda kujifungua bado nikapigia pastor simu ya kwamba pastor, niko ready na sasa naenda kujifungua. Akaniombea na nilipoenda hospitali nikajifungua. In fact nilikaa huko like 30 minutes I was done. Bwana asifiwe. Na Mungu akanibariki na mtoto kijana, a baby boy.
Nikamwita Joseph Asha. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu, nimemwita Asha maana ni wewe ambayo umeweza kunipa furaha ya moyo wangu kama vile mtumishi wa Mungu aliomba. So niliporudi kutoka kwenye hospitali, huyo dada mwenye alitamka hayo maneno, after one week tulikuwa tumeonana. After one week akawa anatoka kwa nyumba yake, aliponiona tu akashtuka na akarudi kwa nyumba akafunga mlango. Sijui ni aibu, lakini Bwana tu anaaibisha watesi wetu. Bwana asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba hata wewe kwa ile hali ambayo unapitia, usijidharau ama usibaki ukijionea huruma. Wale watesi wako, wale maadui zako wanaokuhangaisha, wacha Bwana mwenyewe adili na wao, usijitetee kwao. Bwana asifiwe. Na lingine la pili ni kwamba wakati tu baada ya kujifungua bado, sister yangu akanipigia simu akaniambia tu mnikumbuke kwa maombi. Akaniambia mnikumbuke kwa maombi maana nimepigwa na stroke. Nikamuuliza stroke, na sijawahi sikia stroke huko kwetu ati stroke mtu anayo. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia tu niliamka hivyo na hivyo ndio ilikuwa, na nimeenda hospitali nimepimwa, hakuna anything, nimeenda mpaka wamepima mpaka pressure sina, niko okay, lakini nimepigwa na stroke. Bwana asifiwe. So nikatoka pia kwa nyumba nikakuja, after nimejifungua nikakuja, in fact nilikuja mapema kiasi. Nikakuja nikashare na pastor, na pastor alimwombea, amemwombea kwa simu bila tu kuonana, like twice or thrice kwa simu. Right now as we speak, my sister is healed na amerudi hospitali, bado amepimwa, akamwambia ako sawa, anaweza jishughulikia. Alikuwa amepigwa in fact na stroke half of her body. Praise God. Lakini right now ako sawa, anaendelea vyema. Bwana awabariki na jina la Mungu litukuzwe.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio Mungu amewatendea. Hiyo ni ushuhuda ambao wametoa. Sasa nataka nikuombee naye ukatendewe. Namba zangu zinapita hapo chini. Ukitaka kunifikia utanifikia tu, naye tutaendelea kuwasiliana na Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo nataka nikuombee. Inamisha tu uso wako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia mkono wa uponyaji na ukombozi juu ya yule ambaye anayenitazama. Unajua yale ambayo unaipitia, maana hakuna jambo ambao ulijui, e Mungu. Naachilia damu yako kuvunja kila nila, uganga na uchawi, madhabahu za ukoo, laana zote na kila pepo na maroho ya kutesa. Ninakemea ile magonjwa na maradhi, ninakemea ile roho ya umasikini, nakemea ile roho ya divorce na roho inayofunga ndoa, roho za maaccident, roho za mikosi mibaya nasikemea, na hizo ndoto mbaya zote nazifunga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia maisha yao huru, ulimwengu wa kiroho, mwili, ninatangaza ukombozi juu ya maisha yao, damu yako ikanene juu ya maisha yao. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, kila maroho na mapepo zinaikandamiza, maroho zinaituma kinyume cha maisha yao, ninasikemea katika jina la Yesu. Ninawabarikisha ulimwengu wa kiroho, mwili, ikiachilia uponyaji kuanzia sasa, nawarejeshea maisha yao, ninawarejeshea uponyaji wao, ninawarejeshea afya yao, ninawarejeshea ndoa yao, narejesha biashara, narejesha chochote ambao kiliibiwa. Asante Yesu kuwaponya, asante kuwarejeshea maisha, asante kuwainua katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tuonane nyakati zingine. So God bless you. Shalom, shalom.